Hukmu qiraati lfatihati lilimami walmunfaridi, tunaangalia hukumu ya kusoma Suratul Fatiha kwa huyu imamu na yule ambaye atakuwa anaswali peke yake. Qiraatul Fatihati lilimami walmunfaridi, kusoma Suratul Fatiha kwa imamu na yule mtu mwenye kusali peke yake. Rukunun min arkani salati, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ile Suratul Fatiha ambayo unaisoma baada ya ile dua ya ufunguzi wa sala, Suratul Fatiha inayofuata ni rukunun min arkani salah, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa hadha madhhabu ljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama Almalikiyati kwa upande wa Imami Malik, wa Shafiia na upande wa Imami Shafii, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal, wa jumhuri ahli lilmi min alsahabati watabiina wa man ba'dahum, na maulama wote ambao katika upande wa masahaba na waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabi'in na waliokuja baada ya tabi'in, hiyo ndiyo kauli yao ya kwamba kusoma Suratul Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 211 mpaka 212. Nenda kwenye kitabu Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 476. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, Asharhul Muntaha Al-Iradati Lilbahuti, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 216. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ubada mtoto wa As-Samit, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la salata, hana swala, bimaana swala yake haikubaliki. Mtu gani? Liman lam yaqra bifatihatil kitabi, kwa yule ambaye hatoisoma Suratul Fatiha, yule ambaye atakuwa amesimama na akawa anasali na hasomi Suratul Fatiha, huyo mtu moja kwa moja ajue ya kwamba hana sala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 756, Muslim kwa nambari 394. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna qawlahu, hakika ya kauli yake Mtume, la swalata, inayosema hana swala, dhahiruhu, nje yake hii, hamlu annafi fihi, imebeba kukanusha na kupinga ndani yake, ala sihati, juu ya kuswihi ile swala. Ina maana moja kwa moja wewe ukisali na hausomi Suratul Fatiha, fa salatuka batila, swala yako ni batil, hakuna chochote. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man salla salatan lam yaqra fiha bifatihatil kitab, yoyote ambaye ataswali swala ambayo ndani yake hakusomwi Suratul Fatiha, fahiya khidajun, fahiya khidajun ay naqisatun ghairu tammatin, maana yake hiyo sala ipo pungufu na wala haijakamilika. Ukiswali swala ambayo ndani yake haina Suratul Fatiha, Ni swala ambayo imepungua, ina mapungufu na wala haijakamilika. Rawahu Muslim, kaipokea hadithi hii Imamu Muslim kwa nambari 395. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna qawlahu khidajun, hakika ya kauli yake Mtume kusema khidajun, maana yake ni pungufu, haijakamilika. Maanahu naqisatun, maana yake hiyo swala ni pungufu. Wal aslu anna salata annaqisata la tusamma salatan haqiqatan, maana yake ile swala inapokuwa ni pungufu, maana yake haiwezi kuitwa ni swala ya kweli. La tusamma, haiitwi hiyo swala salatan haqiqatan, ni swala ya kweli. Kwa maana hiyo itakuwa umeswali swala ya nini? Ya uongo. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Suratul Fatihatu lazima uisome kwenye ibada ya sala, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Usipoisoma Ummul Kitab, yani Suratul Fatiha, moja kwa moja hauna swala ndugu yangu. Nenda kwenye kitabu Nailul Awtari lishaukani, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 243.